Ni kuhusiana na askari ambaye video zake zimesambaa mitandaoni zikimwonyesha akishiriki mapenzi ya jinsia moja. Shuhuda mmoja amesimulia kisa kingine ambacho kinamuhusu askari huyu huyu, ambapo ameeleza kwamba hapo awali askari huyu alianza kwa kuwalawiti watoto wadogo na wengi walishindwa kumfanya chochote kutokana na cheo chake, lakini pia kipato alichonacho. Akiendelea na vitendo vyake vya ulawiti kwa watoto wadogo, kuna familia ambayo iliamua kumshtaki kwa kuwa mtoto wao alieleza wazi ya kwamba askari huyu alikuwa akimwingilia kimwili. Pamoja na yote, kesi ilikosa mashiko kwa kutopatikana ushahidi wa kumtia hatiani askari huyu, ukizingatia wakati huo alikuwa na cheo kizuri, hivyo ilikuwa rahisi kwa upande wake kujilinda kwa namna mbalimbali. Basi unaambiwa ile familia haikumuacha hivi hivi. Kuna maneno ambayo ilimtamkia kwamba kama kweli yeye ndiye alihusika na kumharibia kijana wao, basi Mungu ndiye atakayewalipia. Maneno ya laana yalianza kutamkwa juu ya vitendo vya askari huyo. Basi haikuchukua muda mrefu, huyo askari yeye ndiye akaanza kutafuta watu wa kumwingilia, na unaambiwa hakuwa na aibu tena. Muda wowote akihitaji jambo lake, basi anahangaika ni kama amepoteza kitu. Waswahili wanasema ile familia ya yule kijana ndiyo iliyohusika kwa kumtupia pepo ambalo sasa lilimbadili akili na mawazo kiasi cha kuona kile kitendo kufanyiwa ni jambo la kawaida tu, hadi kufikia hatua anajirekodi video mwenyewe na kusambaza. Utagundua sio akili ya kawaida kufanya uchafu alafu ujirekodi na usambaze. Hiyo akili unaitoa wapi? Machozi ya ile familia na waliokuwa wakimlalamikia na kushindwa kumfanya lolote sababu ya cheo, laana ndipo imeanza kumtafuna kisawasawa. Jambo la kwanza amedhalilika, lakini jambo lingine, ile kazi ambayo alikuwa akijivunia na kujidai nayo na akiitumia kama fimbo kusulubu wengine, sasa ameipoteza. Na hapo ndipo utagundua chozi la mnyonge haliwezi kukuacha salama. Habari hizi zimekuwa ni kubwa sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.